Habari za muda huu wajasiriamali wenzangu pamoja na wapambanaji, kama kawaida, karibu katika chaneli yetu pendwa ya FAM-TZ. Karibu mwaka 2025 na bidhaa zetu kama kawaida na mafunzo tunaendeleza kama kawaida. Na leo tumerudi tena katika utengenezaji wa sabuni za maji. Kama unavyoona, hatua muhimu zaidi katika utengenezaji wa sabuni ya maji, hatua ya kwanza kabisa lazima uandae formula yako. Formula ambayo itakupelekea wewe utengeneze bidhaa ambayo ina ubora. Maana yake pasipokuwa na formula, maana yake hakuna pia bidhaa yenye ubora. Kwa hiyo lazima uchukue muda kuandaa kwanza formula yako, na ukishamaliza kuandaa formula yako ndio unaanza kutengeneza bidhaa yako. Kama unavyoona, tulianza kuchanganya silesi yetu baada ya kukoroga kwa muda mrefu. Tumekoroga sana mpaka ikabadilika rangi na kuja katika hali fulani kama ya maziwa, na hatua iliyofuata tukamimina sulfonic yetu ya asidi kama mlivyoiona, na tukakoroga pia kwa muda mrefu sana. Katika siri ya utengenezaji wa bidhaa hizi, basi hakikisha mjasiriamali unachukua muda mwingi sana katika ukorogaji wa hizi bidhaa zako ili malighafi zipate kuchanganyika vizuri, vizuri kabisa na isije kaacha vipande vipande katika bidhaa yako. Na hatua ya tatu tunatia soda ash kama mlivyoiona hapo. Hiyo ni soda ash naitia, na baada ya kumaliza kutia soda ash utaendelea kukoroga kwa muda mrefu kidogo mpaka ichanganyike vizuri. Kama mnavyoona hapo inachanganyika vizuri na inatoka katika umbile lake la mara ya kwanza na inakuja umbile fulani kama unavyoona ngano, kama ngano wakati inavyokandwa, na hii nayo inakuja katika umbile hilo kama mnavyoona hapo. Kwa hiyo tutaendelea kukoroga kwa muda mrefu, na asili ya utengenezaji bidhaa iliyokuwa bora, tengeneza formula iliyokuwa mzuri, tumia muda mwingi wa utengenezaji wa bidhaa yako. Na hatua nyingine inayofuata unatia maji kidogo kidogo. Katika hapa utiaji wa maji kidogo kidogo, kuna maswali mengi sana tunayapataga kwa wajasiriamali ambao wanazalisha bidhaa kama hizi. Mwingine anaweza akakuuliza akakwambia, kwa nini usitie maji kwa mara moja yote mengi? Sisi tunashauri zaidi kutia maji kidogo kidogo, kwa sababu ukitia maji mengi kwa pamoja unakuwa yani zile malighafi hazitochanganyika vizuri zaidi. Ni vizuri zaidi ukachanganya kama hivi, maji unatia kidogo kidogo, alafu unakoroga kwa muda mrefu, ili mradi kuziua hizi partition au hivi vipande vipande ambavyo mnavyoviona hapa kutokana na malighafi tulivyozichanganya. Mnaviona humu pembeni kuna kama vitonge tonge fulani. Kwa hiyo lazima uchukue muda mwingi kidogo ukoroge vizuri na utie maji kidogo kidogo ili mchanganyiko wako wa malighafi zako zijichanganye vizuri kabisa, ili mradi hata baadaye ukimaliza kutengeneza bidhaa yako ukiiweka, bidhaa yako itakuwa bidhaa yenye ubora wa hali ya juu, kwa sababu haitokuwa na hali ya kujitenga wala haitokuwa na hali ya kutengeneza vipande pande fulani vikabaki chini. Umeona, tunakoroga kwa muda mrefu mpaka unakuta anatengeneza hatua hiyo. Ila pia tunawakaribisha sana katika mafunzo yetu ambayo tunayaendesha kwa njia ya WhatsApp. Tunawakaribisha wajasiriamali wote, wapambanaji na vijana wenzetu, na tunawahamasisha ili tuingie katika ujasiriamali, kwa sababu ujasiriamali unalipa sana na ujasiriamali unatusaidia katika kuituinua kutoka level moja ya maisha na kwenda level nyingine. Kwa hiyo hata kama ni msomi una uwezo wakati unasubiria kupata ajira yako na ukajiingiza pia katika ujasiriamali na maisha yakaendelea kuwa mazuri pia. Kwa hiyo na tunaomba sana support yenu kubwa ya kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel yetu pendwa ya FAM-TZ ili channel yetu ipate kukua, na ambavyo mnavyoshare na kucomment pia, kwa sababu kila unavyoshare channel yetu wengi wanapata kuiona na vijana wenzetu wanapata kupata ujuzi zaidi na kuingia katika ujasiriamali. Kwa hiyo inakuwa njia rahisi zaidi ya kuwavuta vijana wenzetu ili kujiingiza katika hii ujasiriamali.
Ila pia hapo baada ya kuweka zile malighafi zako zingine, utachukua chumvi pia utaweka na utaendelea kukoroga kidogo kidogo, ili mradi bidhaa yako iwe bidhaa yenye ubora wa hali ya juu. Umeona bidhaa imeshaanza kuonesha mabadiliko fulani katika hiyo baada ya kutia chumvi, manake kuna hali fulani imetoka na imekuja hali nyingine. Unaona kama hivyo bidhaa iko safi kabisa na nzito kwa hali ya juu. Na hizi malighafi maana yake katika kozi zetu kuna mada nyingi ambazo tunazifundisha, na kozi zetu utapata kwa bei rahisi sana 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 sana. Maana yake kozi zetu tunafundisha jinsi ya utengenezaji wa hizi sabuni za maji, tunafundisha utengenezaji wa jiki ama dawa za madoa, ila pia tunafundisha utengenezaji wa shampoo, utengenezaji wa dawa za kusafisha tiles na masinki pia zinapatikana. Na pia hizi kozi zote zinapatikana katika kitabu chetu cha utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za kemikali. Pia kitabu chetu hiko kinapatikana kwa bei rahisi sana ya shilingi 10,000. Unaweza ukatutafuta kwa kupitia namba 0623 19 12 38. Ila pia unaweza ukatafuta pia kwa namba hiyo hiyo kwa kupitia WhatsApp channel, WhatsApp, ili upate mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali, na tunafundisha ujasiriamali kwa bei rahisi sana. Unaweza ukatucheki ukapata kujua ada ya ujasiriamali huu tunayofundisha na kwa kozi hizo ambazo tumezitaja hapo. Kwa hiyo utapata mafunzo na mbinu mbalimbali za ujasiriamali, na katika mafunzo hayo tutaendelea kukufuatilia kwa muda fulani, na kozi yetu tunaifundisha kwa muda wa wiki moja. Manake ukilipia hiyo pesa yako na ukishamaliza kulipia pesa yako utatutumia message ya uthibitisho na sisi tutakuunga katika grupu letu ili tuanze upate mafunzo hayo. Na kwa sasa hivi tupo mwishoni mwa mafunzo hayo ya ambayo kwa mwezi huu wa kwanza tunatarajia tena kufanya mafunzo pia mwezi wa pili. Mwezi wa pili tutaanza tena kufanya mafunzo mengine. Kila mwezi tutakuwa tunafanya mafunzo na mafunzo kwa muda huo wa wiki moja. Kwa hiyo unaweza ukatucheki kwa hiyo namba yetu tukakuunga katika grupu letu na mafunzo yetu. Tumalizie na uzalishaji wetu, maana unatia kama hivyo rangi na unaona bidhaa yetu ambayo ina wingi, ina ubora mzuri. Tunawakaribisha sana katika mafunzo yetu, na pia vitabu vyetu vya ufugaji wa sungura pia vipo tayari, tunafundisha pia kwa hizo mada. Msisahau kusubscribe channel yetu pendwa ya FAM-TZ, kulike, kushare na kucomment. Na kama kuna changamoto ya aina yoyote inatokea katika chaneli yetu au mafunzo yetu, tunaomba ushauri wenu, tunapokea ushauri wenu na tutaufanyia kazi vizuri tu kama mtavyotushauri, kwa sababu sisi ndo kwanza tunaanza katika masuala ya YouTube, hatuna muda mrefu sana, naona hata mwaka hatujatimiza. Kwa hiyo tunaomba kama kuna ushauri tunaufanyia kazi. Umeona bidhaa yetu ilivyokuwa hiyo. Bidhaa yako ukishamaliza hapo utaiacha tu kwa muda wa masaa 6 mpaka 12, na utakuta bidhaa yako ishapoa vizuri, ishashuka vizuri, na utaanza kuifungasha. Ukishamaliza kuifungasha utaipeleka sokoni na kujiingizia kipato na kukuza uchumi wako. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika chaneli yetu pendwa ya FAM-TZ, na tunaomba support yenu ya nguvu ya kusubscribe chaneli yetu ipate kukua zaidi. Asanteni sana.